Na inawezekana mimi ndio nasema zaidi naingilia. Nataka niwaambie nitaendelea kuwaingilia sana. Na mimi nitaingilia mmoja baada ya mwingine.
Mchapakazi hodari mwenye hofu ya Mungu, mwenye kuwajibika usiku na mchana, Medard Kalemani, ambaye nafasi yake ya kulihudumia taifa letu kwenye eneo la kuwa waziri wa nishati na madini limekoma rasmi mara baada tu ya nafasi yake kutanguliwa rasmi hapo jana na nafasi yake kuchukuliwa na Januari Makamba. Kazi hiyo ama uteuzi huo uliofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan umepokelewa tofauti na Watanzania duniani kote. Hapa kwenye line tuko nao baadhi ya Watanzania ambao wametoa maoni yao kutokana na uteuzi huo. Naam, lakini kwanza tutangulize kuomba radhi wa wasikilizaji wetu, maana wakati tunafanya mahojiano na ndugu yetu huyu ziko sauti za watoto zilisikika kwa sababu ndugu yetu huyu anafanya shughuli zake nyumbani kutokana na janga la Uviko. Naam, ndugu Kimodoi, tumepokea taarifa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uteuzi wa baadhi ya mawaziri na wengine wakitenguliwa. Ni nini kauli yako? Maana tulijua tu unalo neno la kuzungumza na Watanzania.
Asante sana Mr. Mziwanda kutoka kwenye studio za TanAfrica hapo London. Najua umenicheki kwa kujua lazima ninakuwa na jambo. Unajua hapa natetemeka, yani nashindwa hata kula. Mama, tumepokea uteuzi wa mama ambao kwa kweli umetusikitisha, umetunyongonyesha, tumeishiwa nguvu sisi wa Tanzania. Mimi niko Marekani hapa, lakini tuko sehemu tumeduaa, yani ni kama vile kilio. Yani uteuzi huu hatukutegemea mama anaweza kufanya jambo kama hili. Mama ameenda kumtoa waziri anayefanya vizuri, ameenda kumrudisha Januari Makamba. Januari Makamba na kashfa alionayo, kwanza na kashfa ya bilioni 1, wana kashfa ya kuchota hela kwenda kujenga Dubai. Haya mambo yako wazi jamani, Watanzania wote wanajua eh? Yaani inaonekana kabisa mama kwamba yani sasa hivi wanachokifanya ni kurudisha cheni zao. Hawajali Watanzania sasa hivi, hawajali wapiga kura, ni kwamba wanarudisha cheni zao kwenye system. Yaani unaona kabisa mlolongo sasa uliopo hapa ni wakina ndio hivyo wakina Kinana, wakina nani, waheshimiwa hao wamerudisha cheni zao, wanarudisha watu wao. Jamani, hata mtuonee huruma, hata hawaogopi, hawaonee huruma Watanzania vidondo walivyonavyo. Kweli Januari ni wa kurudisha kwenye madaraka sasa hivi. Mama hii kitu ametukwaza sana. Yaani inaonekana kabisa kwamba mama yuko madarakani pale, lakini anapangiwa safu, anapangiwa cha kufanya. Jamani, hii nchi ni yetu sisi wote. Januari kashfa zote, maneno aliyoyafanya huko nyuma, maneno alivyoyafanya kuchora mikatuni, kumfanyia Magufuli, walivyotengeneza ili group lao, hii mtandao wao unaoitwa Kigogo, vitu vyote viko kwa Watanzania, viko vichwani mwa Watanzania. Mama hakufaa kabisa kufanya hiki kitu hadharani namna hii. Mama hakufaa kabisa. Januari Makamba na kashfa nyingi nyingi nyingi, eh? Ana pesa ya nchi karibia bilioni 1 anayo. Ana makashfa mengi ya kuanzisha njia tofauti tofauti tu za kuihujumu serikali ya Tanzania. Leo hii mama anamrudisha Januari Makamba mchana mchana kweupe hivi. Hawa viongozi wa Tanzania sasa hivi wametia pamba, wameamua kufanya wanachokitaka wao bila kujali Watanzania.
Lakini
Yani kama vile nchi imekuwa ni ya watu fulani, ya kigurupu fulani.
Lakini labda mimi niulize swali moja. Uteuzi umefanywa wa mawaziri wengi tu. Tumeona pale katika wizara ya ujenzi pale kuna mwingine amewekwa, tumeona wizara ya ulinzi mwingine amewekwa, lakini vipi wewe na ndugu Makamba tu peke yake? Labda tueleze ni kwa nini hasa Makamba si wale wengine?
Asante sana ndugu yangu Mziwanda. Yaani unajua nimemzungumzia Makamba pamoja ni ubovu mwingi kwenye uchaguzi kuna ubovu mwingi sana. Unajua kiongozi anapotenguliwa, which means anakuwa amefanya kosa.
Unajua, lakini ukiangalia sasa mama ameenda kumtoa mtu aliyekuwa anachapa kazi vizuri. Yaani ni sawasawa unaambiwa mtu kuruka mkojo kukanyaga mavi. Ameenda kumrudisha mtu ambaye Watanzania wanamuona kwa macho mengine mabovu. Na hawa watu waliotenguliwa hawa.
Ndio.
Waliotenguliwa hawa, hakuna mtu mwenye kashfa yoyote. Kinachofanyika tu hapa, kinachofanyika hapa ni kwamba inatengenezwa timu. Hii inatengenezwa timu. Hawa watu wanaoletwa bwana ni watu fulani ambao wamejikusanya sehemu, wanapitia sehemu fulani kuja kukamata nchi.
Naam, asante sana. Lakini labda swali la mwisho ambalo nataka niulize ni nini sasa maoni yako kwa Watanzania? Tumesikia maoni yako upande wa Mheshimiwa Rais na huu uteuzi, lakini nini maoni yako sasa kwa Watanzania hasa kwa kuzingatia wameangalia na wameona utendaji uliotukuka wa Medadi Kalemani, ambapo kwa kweli si utendaji wa kutilia shaka, ni mtu ambaye amenyooka kweli kweli, hakuwa na makando kando ya aina yoyote. Nini mtazamo wako na nini maoni yako kwa Watanzania walio wengi?
Ushauri wangu kwa Watanzania ni kwamba kinachofanyika sasa hivi kinafanyika sio kwa maslahi ya nchi. Kinachofanyika sasa hivi unatengenezwa wigo wa kubaki madarakani. Mwananchi wa Tanzania ana thamani kipindi hiki, ndiyo maana unaona tozo na tozo na tozo zinazidi kuongezeka. Wanaotakiwa kulipa kodi, wale watu waliokuwa wanalipa kodi siku zote, wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwa wanatumiwa na JPM kuendeleza nchi kwa kodi, hao watu hawalipi tena kodi. Kwa hiyo kodi wanalipishwa, huyu mtu mnyonge analipishwa kila kona, anazidi kuchukuliwa tozo na tozo na tozo. Unaona sasa mpaka sasa hivi imekuwa hawa vitambulisho vya machinga havitambuliki tena. Umeziona klipu, wanaambiwa wamachinga sasa hivi kwamba vitambulisho vyao vilizikwa na JPM. Kwa hiyo hii ndio nchi yetu inapokwenda. Kwa hiyo natoa rai kwa Watanzania kwamba wawe makini, waone kinachoendelea nchini sasa hivi. Tunauzwa tu, nchi imekamatwa na watu wachache ambao wanafanya vitu kwa maslahi yao wenyewe.
Lete maneno. Chama cha Mapinduzi kina wenyewe.
Mara baada ya kumalizana na Bwana Kimodoi kutokea kule nchini Marekani, na sasa moja kwa moja tunaelekea kule nchini Ujerumani ambapo tunakutana na Mtanzania ambaye ni diaspora. Huyu anajulikana kwa jina la Sara, na yeye alikuwa na yake ya kuzungumza. Nini maoni yako kufuatia uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Dada Sara, karibu.
Sijafurahishwa hata kidogo, serikali imepoteza direction.
Ni kwa nini labda unazungumza hivyo ukizingatia waliochaguliwa na au walioteuliwa na Mheshimiwa Rais ni wengi? Je, kuna yeyote ambaye labda unashaka naye kati ya wale ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais?
Kama wamemweka Januari, which means ile speculation kwa yeye ni kigogo 2014 is true. Na zile rumors za wizi zote, it's true. What can we say, Kigogo amewin.
Asante sana dada Sara kutokea kule Ujerumani, na mimi kutokea hapa studio za TanAfrica TV nikiwa sina la ziada, nikutakia wewe ndugu yangu uendelee kuitegea sikio. Tunaendelea kukaribisha maoni yako kutokana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ikikungurumishia makala haya ni ya Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Usisahau kusubscribe.